Ikiwa mmesimama hapa mbele sasa, mnaenda kuweka nadhiri, mnaenda kuweka nadhiri mbele za Mungu na mbele za kanisa hili. Mimi nitawauliza, je, ni kusudi lenu kumlea mtoto huyu katika kicho na maarifa ya Mungu, na kwamba mtaishi kwa njia ambayo itamwezesha kumuona Yesu katika maisha yenu na nyumbani mwenu? Nikiuliza namna hii, mtajibu kwamba kwa msaada wa Mungu tutafanya hivyo. Naomba mchungaji na mke wako msimame na mtoto wenu, msimame na mtoto wenu, maana na nyinyi lazima muwape hapa kwamba mtamlea Abigaili mpaka aje kuwa mtumishi, sio mshirika tu, awe mpaka mtumishi. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana. Mmenielewa eh? Mtajibu wote, kwa msaada wa Mungu tutafanya hivyo. Sawa sawa. Haya, nawauliza sasa, je, ni kusudi lenu kumlea mtoto huyu katika kicho na maarifa ya Mungu, na kwamba mtaishi kwa njia ambayo itamwezesha kumuona Yesu katika maisha yenu na nyumbani mwenu? Twende tena. Hilo ni agano kwamba nyinyi wenyewe ndio mtakuwa fundisho kwa tabia zenu, kwa uchaji wenu. Hawa watoto wanapenda sana kuangalia nyinyi mnafanya nini. Amina. Sasa wakati huu nitaenda kuwaweka watoto hawa wakfu mbele za Bwana. Taenda kuwaweka watoto hawa wakfu. Wale wadogo nitawabeba, lakini wale wakubwa nitawawekea mikono. Sawa jamani? Wadogo nitawako ili kuwekwa wakfu. Nami kwa mamlaka kama mtumishi wa Injili ninakuweka wakfu. Baba, ninakusihi, namleta mtoto huyu mikononi mwako. Naomba Bwana ukamtunze. Wazazi wanapomlea, Bwana apate kulelewa katika misingi ambayo itamsaidia kukujua wewe. Baba, ninamleta mtoto huyu mikononi mwako, na sasa leo natangaza kumuweka wakfu rasmi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Asante sana. Mchungaji, tunaweza kwenda na wewe kuweka wakfu hawa watoto. Sina haja kutumia maiki, na kama kuna wimbo mdogo mdogo unaweza kuwa unaimbwa wakati naendelea kuweka wakfu watoto. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Amen. Asante. Catherine Johnson, umeletwa nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uweze kuwekwa wakfu.
na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi yako iliyo laani mwako, sitaki kukosa
Baba, katika jina la Yesu, Catherine namleta mbele zako ili Bwana akakue katika kicho chako. Bwana, wazazi wakamlee kwenye misingi ya kimungu. Na sasa naomba umwepushe na uharibifu wa dunia, mwepushe na kila roho ya mizimu.
niwapendapo. Haya ni maombi yangu,
Mizimu ya pande zote mbili haina mamlaka na Catherine. Namweka wakfu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Amen. Anaitwa nani?
na neema yako.
Martha Shabani, umeletwa na wazazi wako nyumbani mwa Bwana ili uwekwe wakfu.
Basi ikiwa ipo ahadi yako iliyo laani mwako, sitaki kukosa.
Baba, ninakusihi, nimemshika Martha Shabani mikononi mwako, mikononi mwangu. Naomba sasa roho ya uchaji iumbike ndani yake. Mtoto huyu Bwana akaponywe na roho zote mbaya, akaponywe na dunia inayoharibika. Mtoto huyu Bwana akaponywe na mizimu ya upande zote mbili, haina mamlaka na mtoto huyu katika jina la Yesu, namuweka wakfu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
SM. Funua neema yako, familia yangu ijue
Anaitwa nani? Naomi Jackson, umeletwa na wazazi wako nyumbani mwa Bwana ili uwekwe wakfu. Nami kwa mamlaka ninakusihi Yesu, mtunze mtoto huyu akakue katika kichwa chako. Bwana, dunia isipate nafasi ya kumharibu wala mizimu ya kwao pande zote mbili. Baba, naomba maarifa yatokayo kwako yashuke juu ya wazazi na wakamlee katika njia impasayo. Sasa kwa mamlaka namuweka wakfu mtoto huyu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
yako.
Njoo dada.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia laini mwako, sitaki kukosa
Anaitwa nani? Eh? Erika. Lanika. Denika. Denika, umeletwa na wazazi wako nyumbani mwa Bwana ili uwekwe wakfu.
na niwapendao.
Baba, katika jina la Yesu namleta Denika mikononi mwako.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako,
Baba, naomba Bwana neno lako lipate nafasi ndani yake na wazazi wake wakamlee katika njia impasayo. Nafunga roho chafu hazina mamlaka na mtoto huyu.
na neema yako.
Mizimu ya kwao baba na mama haina haki.
Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia laini mwako, sitaki kukosa na niwapendao.
Na sasa namwachilia mikononi mwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mariam Samuel, umeletwa nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uwekwe wakfu.
Funua neema yako, mataifa yote
Naomba Baba, roho ya kumcha Mungu iumbike ndani ya mtoto huyu. Ee mfalme wa falme, tunakataa maroho yote machafu hayana mamlaka katika maisha ya mtoto huyu. Na sasa namuweka wakfu Bwana kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dada nani huyu? Foibe nani? Foibe Danieli, umeletwa nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uwekwe wakfu. Baba, ninakusihi mbariki mtoto huyu Foibe, unamjua, na tunaomba Bwana mtoto huyu akalindwe wakati wake wote wa kuwepo hapa duniani, wala maroho ya mila ya kwanza kwao za wazazi hazina mamlaka. Naomba roho ya kukucha wewe iumbike ndani yake. Baba, mtoto huyu sasa namuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Anaitwa nani? Prosper. Prosper Patrick, umeletwa na wazazi wako nyumbani mwa Bwana ili uwekwe wakfu. Baba, ninakushukuru, namleta Prosper Patrick mikononi mwako. Naomba Bwana mtoto huyu akakue katika kichwa chako, mwepushe na uharibifu wa dunia, mwepushe na uharibifu wa mizimu ya pande zote mbili, bali Bwana ukawe Bwana katika maisha yake. Asante na kwa mamlaka uliyonipa, namuweka wakfu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Adora Leonard. Adora Leonard, umeletwa nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uweze kuwekwa wakfu. Sasa naomba Bwana Yesu, mtoto huyu Adora namleta mikononi mwako. Naomba roho ya kukucha wewe iumbike ndani yake, roho mengine ya dunia isipate nafasi, wala mizimu ya kwa wazazi wake haina mamlaka, bali wewe hekima njema na maarifa yaumbike ndani ya mtoto huyu. Namuweka wakfu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Anaitwa nani?
Amen.
Hadasa. Hadasa Abiri, umeletwa Nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uwekwe wakfu. Baba
Amen.
Baba, ninakusihi, namleta Johnson mikononi mwako. Naomba roho ya kukucha wewe iumbike. Baba, tunakataa maroho yote mengine ya dunia yasipate nafasi ndani ya mtoto huyu, wala maroho ya mizimu ya koo zao haina haki ndani ya mtoto huyu. Sasa kwa mamlaka namuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baraka Raymond, umeletwa na wazazi wako nyumbani mwa Bwana ili kuwekwa wakfu. Baba, ninakusihi, namleta Baraka mikononi mwako. Mtoto huyu ukamlinde akakue katika kichwa chako. Baba, nakusihi maroho ya dunia yasipate nafasi, bali roho wa Mungu apate nafasi. Maroho ya mizimu ya koo zao hayana mamlaka na mtoto huyu. Nami kwa mamlaka sasa namuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Hallelujah. Yesu.
Faraja Yusufu. Faraja Yusufu, umeletwa na wazazi wako nyumbani mwa Bwana ili uwekwe wakfu. Nami sasa naomba roho njema iumbike ndani ya mtoto huyu Faraja. Nguvu ya kukucha wewe ikue pamoja naye. Baba, tunakataa maroho yote machafu ya dunia hayana haki na mtoto huyu, wala maroho ya mizimu ya koo zao hayana haki na mtoto huyu, katika jina la Yesu. Baba, natangaza sasa kuweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Yesu, nakupenda.
Sugesa, umeletwa nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uwekwe wakfu. Nami kwa mamlaka niliyopewa sasa ninakusihi Bwana, chukue mtoto huyu, mlinde, mwepushe na maroho yote machafu, bali akakuwe katika kichwa chako cha kukupendeza. Nami sasa napinga maroho machafu ya dunia, wala ya koo zao hayana mamlaka. Namweka wakfu sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema, sawa sawa, eh? Neema, umeletwa nyumbani mwa Bwana na wazazi wako ili uwekwe wakfu. Naomba sasa roho njema ya kukucha Mungu iumbike ndani ya mtoto huyu. Tunakataa maroho yote mabaya hayana mamlaka na mtoto huyu. Mfalme wa falme, hata maroho yale ya mizimu ya koo zao hayana haki kwa jina la Yesu. Namweka mikononi mwako. Natangaza kuwekwa rasmi sasa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Haya. Asante studio. Sasa wazazi mliopo hapa, msiondoke. Msiondoke. Naomba msimame hapo hapo mlipo. Inueni mkono wa kuume juu. Inua mkono wa kuume juu, wa kushoto weka kifuani. Utaomba nami maombi haya. Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
nimeweka ahadi
nimeweka ahadi
ya kulea mtoto wangu katika njia impasayo, na kusihi sasa, maana kwa akili yangu tu sitaweza.
ya kulea watoto wangu katika njia impasayo, na kusihi sasa, maana kwa akili yangu tu sitaweza.
Naomba uwezesho wa Roho Mtakatifu ili niwalee watoto hawa
Naomba uwezesho wa Roho Mtakatifu
Ili niwalee watoto hao katika namna bora,
katika namna bora, na mimi mwenyewe niwe darasa,
Na mimi mwenyewe
niwe darasa,
waisome tabia yangu, wakujue wewe.
waisome tabia yangu, Wakujue wewe.
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu.
Nisaidie Bwana, Nisaidie Yesu.
Najiweka mikononi mwako sasa, mimi na nyumba yangu, kwa jina la Kristo Yesu, Amen.
Najiweka mikononi mimi na nyumba Kwa jina la Kristo Yesu. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wazazi hawa ambao wameapa kuhakikisha kwamba watalea watoto wao. Naomba wasaidie, wawezeshe Bwana, hofu ya kukucha wewe iumbike ndani yao, tabia zao ziwe somo zuri kwa watoto. Baba, asante na waachilia sasa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante. Sasa naomba wale watoto ambao walizaliwa baada ya mahubiri ya mchungaji na baada ya mahubiri ya mimi. Yuko wapi nani yule? Abigaili, njoo hapa tupate picha tu ya ukumbusho. Naomba mke wangu, uko wapi? Kuna wajukuu hapa. Kuna wajukuu hapa.